Waswahili wanasema undugu ni kufaana na wala si kufanana. Mahusiano mapya yanaingiwa hapa kati ya Chuo Kikuu Mzumbe na Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi naitwa Richard Katuma na nakukutanisha na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi ya Chuo Kikuu Mzumbe, George Lubeleje. Wamekuja hapa kwa ajili ya kukutana na wenzao wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Naambiwa hii ni ziara ya kubadilishana uzoefu baina ya vyuo vikuu hivi ambavyo vinafanya vizuri sana nchini Tanzania kwa sasa. Na pengine labda nianze na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi Mzumbe, na baadaye nitazungumza pia na Mheshimiwa Rais hapa wa Serikali ya Wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma, Gregory Balyomi, ambaye tuko naye hapa. Mheshimiwa George Lubeleje, viko vyuo vingi sana Tanzania hapa, lakini katika ziara ya kujifunza mliona muanze na Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa nini Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM?
Asante sana. Kimsingi hiki ndio chuo kikuu kwa Afrika Mashariki na Kati. Ndio chuo tuseme kwamba ndio kinabeba sasa hadhi ya nchi yetu ya Tanzania. Unaona, kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kujifunza uzoefu wa kiuongozi kwa serikali ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunamshukuru Mungu, tumejifunza mengi, tumejifunza na namna ya muundo wa serikali ya wanafunzi.
Na labda turudi sasa kwenye ziara. Najua mlikuwa na malengo mmejiwekea ili kuweza kutimiza ile dhima nzima ya ziara yenu. Kipi hasa kikubwa mmejifunza kutoka kwa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOSO?
Ni vingi, lakini ni namna hata ya upatikanaji wa viongozi wa serikali ya wanafunzi, hususani wabunge ambao ni wawakilishi wa wanafunzi, namna ya upatikanaji wao. Nikiweza kufananisha na upande wetu kidogo bado kuna changamoto, kwa sababu wale wawakilishi wa madarasa ambao ni class representative ndo wanakuwa wabunge, ambao kimsingi tunakuwa na bunge kubwa ambalo kidogo linataka kufanana hata na la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa
unaposema bunge kubwa kwa maana ya jengo ama kwa idadi ya wawakilishi, yani wabunge wenyewe?
Idadi ya wawakilishi ni wengi sana. Kwa hiyo sasa kupitia na namna walivyotuelezea ya upatikanaji wa wawakilishi ambao ni wabunge, hata sisi sasa tumechukua hiki na kwenye katiba yetu tutaangalia namna sasa ya kuweza kubadilisha ili tuweze kupata sasa namna nzuri ya kupata hawa wabunge ambao ni wawakilishi ambao ni wachache wa kuweza kuwakilisha sasa wanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe. Yeah.
Mheshimiwa Rais, mmezungumza mengi najua, lakini nimepata nafasi pia ya kutembea hapa na pale, na kama ulivyosema Chuo Kikuu cha Dodoma ni moja kati ya vyuo vikuu vikubwa kwa maana ya muundo wake na kila kitu chake. Baada ya ziara hii, nini mnakipeleka kama ujumbe kwa wenzenu ambao mmewaacha kule Morogoro?
Yale ambayo tumeyaona ni mazuri kimiundombinu, ukiangalia barabara za lami kila kona, huduma za afya, tutaenda kupeleka kwa viongozi wetu ambao ni management.
Huyo ni rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu Mzumbe, Mso, kutoka kule mkoani Morogoro. Lakini upande wangu wa kushoto ni naye rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Ukiwasikiliza wanafunzi wa Mzumbe kupitia rais wao, wamekuwa wakisifia sana namna ambavyo mnaendesha serikali yenu, lakini taratibu zenu, mazingira na kila kitu. Mnafanya nini nyinyi cha tofauti na bidii gani mnaiweka kukiweka chuo kwenye nafasi nzuri kimuonekano, lakini pia kiuongozi mpaka mnaonekana kuwa mfano mzuri wa kuigwa kwa wengine?
Asante sana. Kwanza kila kitu ni katiba bora. Katiba ya serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma imetupa nafasi viongozi wa serikali ya wanafunzi kuwa na ushirikiano wa karibu sana na management. Lakini pia
unaposema management unamaanisha nini?
Kwa maana ya uongozi wa chuo. Kwa maana ya kwamba linapotokea jambo kwa ajili ya maslahi ya wanafunzi, uongozi wa chuo umekuwa karibu sana na serikali ya wanafunzi kulifanyia kazi na kwa uharaka sana. Kwa hiyo katika mazingira haya yanatupelekea serikali yetu inaonekana Kufanya kazi vizuri au kuwa na ufanisi mkubwa kwa sababu ya uharaka wa utatuzi wa changamoto zinazowakabili wanafunzi kwa wakati wowote, kwa sababu tu ya ushirikiano uliopo, ushirikiano mkubwa kati ya utawala kwa maana management na sisi serikali ya wanafunzi.
Na kushukuru sana na nikutakie utekelezaji mwema majukumu yako mengine.
Asante sana.
Neno pekee unaloweza kusema baraza ni watu na watu ndio nyie. Chuo Kikuu cha Dodoma ni baraza. Karibuni sana barazani muweze kuzungumza na kujifunza mengi kama ambavyo wamejifunza serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu Mzumbe. Mimi ni Richard Katuma.